Amen. Namshukuru Mtakatifu kwa neema na nafasi tena ambayo amenipatia siku ya leo ya kuja kuzungumza na wewe. Majina yangu naitwa Zebedayo Mganga, hii ni Tumebarikiwa. Na leo amenipa ujumbe kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 aya ya 27. Yeremia 32:27, na inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Amen. Leo Mungu amekuja kwa staili nyingine. Leo Mungu amekuja kwa kuuliza swali. Sijajua ni nini unapitia, sijajua ni nini umekuwa ukimwambia Mungu, sijajua ni kitu gani umekuwa ukiwaza moyoni mwako juu ya uwezo wa Mungu. Sijajua ni nini ambacho umekuwa ukifikiri kwenye maisha yako hayo juu ya uwezo wa Mungu. Inawezekana umekuwa ukiona uwezo wa Mungu kama haupo. Inawezekana umekuwa ukiona tatizo lako kama kitu kikubwa sana. Inawezekana umeona tatizo lako kama kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana umekuwa ukiona tatizo lako kama kitu kizito sana. Inawezekana tatizo lako kweli ni kubwa. Inawezekana tatizo lako kweli limekulemea. Inawezekana tatizo lako kweli limekushinda. Inawezekana tatizo lako kweli umewambia rafiki zako wameshindwa, au umekosa kumwambia kwa sababu umeona hakuna anayeweza kuliweza. Lakini pia inawezekana tatizo lako limekaa kwa muda mrefu. Inawezekana pia tatizo lako limekuwa likikuumiza. Inawezekana pia jambo lako hilo ambalo umelipitia limekuwa liko juu ya ubinadamu. Hayo yote inawezekana ni sawa na ni kweli kabisa. Lakini yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu mwenye uweza. Sifa mojawapo inayomfanya Mungu aitwe Mungu ni kwa sababu ya uweza wake. Kitu pekee kinachomtofautisha Mungu na wanadamu, kitu pekee kinachomtofautisha Mungu na miungu mingine, kitu pekee kinachomtofautisha Mungu na viumbe vingine ni uweza wake. Ni uweza wake katika kutatua mambo, ni uweza wake katika kuondoa matatizo, ni uweza wake katika kusaidia wanadamu. Mungu anao uweza ambao unamfanya yeye atofautiane na watu wengine, atofautiane na viumbe vingine. Soke jura sema tezari yandashokeze remeke zondi ya siko jaya. Mungu ana uwezo wa kuweza kusaidia wewe kwenye chakula. Mungu ana uwezo wa kusaidia katika hali yoyote. Kwenye Biblia iko mifano mingi ambayo Mungu amewahi kuifanya. Mungu aliweza kuwasaidia wana wa Israeli kuwapa chakula mahali ambapo ni jangwani, sehemu ambako hakuna maduka, sehemu ambako hakuna sehemu ya kwenda kununua, sehemu ambako hakuna mashine za kusaga, sehemu ambako hakuna majiko, sehemu ambako hakuna mji. Mungu aliweza kuwasaidia wana wa Israeli akawapa chakula. Lakini pia kuna mtu alikuwa anaitwa Eliya ambaye alikuwa polini hana chakula. Mungu aliweza kumwagiza kunguru akampelekea chakula. Just imagine kunguru ambavyo anapenda kula, lakini Mungu aliweza kumfunga mdomo akampelekea chakula. Je, Mungu anashindwa kuagiza watu wakuletee msaada? Mungu anashindwa kuagiza watu waje wakusaidia kwenye jambo hilo unalopitia? Lakini pia inawezekana unapitia hali ya afya, inawezekana afya yako haiko vizuri. Kumbuka Mungu aliwahi kufanya operation kwenye bustani ya Eden kupitia kwa Adam, akampasua ubavu, lakini Adamu hakuwahi kuona tone la damu wala kukuta sindano yoyote. Namna ambavyo Mungu anao uwezo wa kuweza kutengeneza vitu. Je, Mungu ambaye alitengeneza, alifanya operation kwa Adam, akaweza akamwezesha Adamu akapona, Adamu bila kusikia maumivu, anashindwa kusaidia wewe? Ribozekejina sindara zepaidaka rumekidasagadoya. Inawezekana unapitia shida ya kazi. Kumbuka Mungu aliwahi kumpa kadhi dhalimu kazi, japokuwa yule mtu alikuwa hajali watu, japokuwa yule mtu alikuwa hana uwezo wa kusaidia watu, alikuwa na kiburi, alikuwa na majivuno, alikuwa anapokea rushwa, alikuwa asikilizi watu wala kuwajali, lakini Mungu aliweza kumpa kazi. Je, Mungu aliyempa kazi yule anashindwa kukupa wewe kazi? Ina maana wewe una ubaya kuliko yule mtu ambaye alipewa kazi na Mungu. Inawezekana pia kwenye maisha yako umekuwa ukipitia hali ngumu kiafya. Inawezekana unasumbuliwa na kansa, inawezekana unasumbuliwa na ukimwi, inawezekana unasumbuliwa na figo, inawezekana unasumbuliwa na ugonjwa mwingine, au inawezekana uko ICU. Kumbuka Mungu aliweza kumfufua Lazaro, Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4. Kumbuka neno kufufua. Kumbuka mtu alikuwa amekufa siku 4, ananuka, mwili wake umeharibika, mwili wake umeanza kutoa funza, mwili wake ulikuwa umeanza kuwa mbaya, mwili wake umeshaanza kuchangamana na udongo, lakini Mungu aliweza kumfufua mtu yule na akatoka ndani, ni mtu mzima tu, hana shida yoyote. Je, Mungu aliyempa afya, aliyempa maisha Lazaro, anashindwa kukupa maisha wewe ambaye umelala kitandani? Anashindwa kukupa maisha wewe ambaye unapitia hali ngumu? Na yeye Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tena Mungu sio kigeugeu. Je, anashindwa kufanya kwako? Inawezekana shida yako ni mambo ya uzazi, ni mambo ya ujauzito. Mungu aliweza kumpa mtu ambaye alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume, akampa ujauzito, akampa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Bikira Mariamu.
Je, Mungu aliweza kusababisha ujauzito kwake, anashindwa kusaidia wewe ukapata ujauzito? Au anashindwa kukusaidia hilo tatizo la uzazi? Hujamwambia au hujamjua Mungu. Maandiko yanasema kwamba mwapotea kwa sababu hamjui neno wala uwezo wa Mungu. Ni kweli kabisa. Unapitia hali hiyo kwa sababu hujamjua Mungu, ni kwa sababu hujajua uweza wake. Mungu anao uweza, lakini pia inawezekana tatizo lako ni la muda mrefu, limekaa muda mrefu. Kumbuka kwenye Matendo 3, Petro aliwahi kumponya mtu ambaye alikuwa amekaa miaka 40 akiwa kiwete, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu aliweza kumfungua yule mtu ambaye alikuwa amekaa kwa muda mrefu katika hali ya kufungwa. Sasa wewe umefungwa wapi? Wewe umeshikwa wapi? Shida yako ni ya muda gani? Shida yako imekaa miaka mingapi? Kama aliweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa amekuwa kiwete kwa miaka 40, tatizo lako limefika miaka 40 kweli? Tangu umepata hilo tatizo limefika miaka 40? Ndio maana nakuuliza leo, je, kuna jambo ambalo haliwezi? Kuna jambo ambalo haliwezi? Lakini pia inawezekana tatizo lako ni la ajira. Kumbuka Mungu aliwahi kumpa kazi mkimbizi ambaye alikuwa ni nchi nyingine. Yaani kwa mfano mtu atoke Burundi aje hapa kwetu awe waziri mkuu. Mungu aliwahi kufanya jambo hilo, akamtafutia kazi mtu aliyekuwa anaitwa Yusufu ambaye alikuwa ni mkimbizi katika nchi ya Misri. Je, Mungu aliyempa kazi mkimbizi anaweza kushinda, ameshindwa kukupa wewe kazi? Ameshindwa kukupa wewe kazi? Wewe unasema moyoni, inawezekana unasema mtumishi huyu alikuwa ni Yusufu, mtumishi huyu alikuwa ni Ibrahimu, mtumishi huyu alikuwa ni wana wa Israeli, mtumishi huyu alikuwa ni Bikira Mariamu. Je, kwangu ataweza? Sasa Mungu amekuuliza leo, anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Sasa nataka nikuulize swali, wewe una mwili hauna mwili? Kama unao mwili basi unastahili kufanyiwa jambo hili. Kama unao mwili basi hii ni haki yako. Kama unao mwili basi uwezo wa Mungu unafaa kuwepo kwako. Kama unao mwili basi ule uwezo wa Mungu pia unaapply kwako. Kama unao mwili basi ule uwezo wa Mungu pia unaweza kufanyika kwako. Na ndicho kitu ambacho nataka tuende kuomba sasa hivi. Nataka tuite uwezo wa Mungu kwenye hilo tatizo ambalo limekaa kwako. Nataka tuite uwezo wa Mungu kwenye hilo tatizo, kwenye hilo jambo ambalo wewe umesema kwamba Mungu haliwezi, ili tuweze kuthibitisha neno hili kama ni kweli ni la Mungu au sio la Mungu. Sasa mambo ya kiroho yanaenda kwa imani. Nataka ufanye jambo moja la imani. Ninataka ushike sehemu ya kuchajia chaji kwenye hicho kifaa chako ambacho unakitumia. Kama ni laptop, kama ni simu, shika sehemu ya kuchajia chaji. Halafu ndaenda kuomba na nguvu za Mungu zitapita na kuja kwenye maisha yako. Kumbuka hili ni jambo la imani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako huyu amesikia neno lako na amechukua hatua ya imani kwa kushika sehemu ya kuingizia chaji. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru uweza wako e Bwana ukaingie kwenye maisha yake. Kila kitu ambacho kimekaa kwake muda mrefu au kimemshinda uwezo au kimemsumbua yeye au ni kizito kwake, kila kitu kilicho juu yake, e Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ninaamuru kiyeyuke kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mimi ninakiamuru kwa jina la Yesu Kristo, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia vipindi kutoka hapa Tumebarikiwa. Amen.